Hatari japokuwa ni salama, lakini pia hey, mambo ni mazito sana. Kama kweli ambacho kinasikika ni cha kweli, kozi mpaka hivi navyoongea na wewe mpenzi mtazamaji, habari ambayo nimeipata ni kwamba huko Konde Gang kunawaka, ni kwa moto kinoma noma, na kuna mvurugano unaendelea baina ya wasanii wa Konde Gang na uongozi wa Konde Gang. Mambo ni mazito sana na zinatajwa issues mingi mingi sana kwenye hii record label ya Konde Music Worldwide ya kwake Harmonize ambayo haishi heka heka. Saizi kuna story ya chini chini ya moto moto sana ya ndani ndani sana ikiendelea kutajwa kwamba kuna mvurugano Anjella na Harmonize kidogo wamepishana kauli, mambo sio mazuri, hawaelewani, na yote ni kwa sababu ya uchawi. Unatajwa uchawi, ndumba ndumba zinakolea hatari na nusu. Lakini pia inatajwa Sarafina mrembo ambaye anatamba kinomanoma na ngoma ya upo nyonyo upo ziwa, ametajwa pia kuwa ni moja ya sababu ambazo zimempelekea Queen wa Konde Gang ambaye ni Anjella kujisikia vibaya na kuamua kuliamsha dude. Okay, inasemekana Sarafina aligoma kusainiwa Konde Gang na of course Harmonize tayari alimuomba msaini hapo, akiamini kupitia kusainiwa katika record label hiyo ya Konde Gang angeweza kufanya vyema zaidi, lakini Sarafina akachomoa akidai kwamba yeye hataki kuwa signed under any record label na anataka kujisimamia mwenyewe, kuwa msanii independent na sio ambaye yupo chini ya record label yoyote ile. Lakini pia ikasikika ikisemwa Angel alimkera sana Harmonize, na ndio maana Harmonize akawa anatamani kupata queen mpya wa Konde Gang kwa sababu Anjella alimuuzi kinomanoma Harmonize, kwa sababu pia ametajwa kuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakizimwaga kinomanoma siri za Konde Gang. Yani akilisikia jambo tu analipeleka kwa wambea, alafu linasambaa linavuja kwa social media, alafu Harmonize akawa anachanganyikiwa akihoji nani anavujisha siri za Konde Gang. Mwisho wa siku akabaini ni yule yule msanii wake Anjella ndiye anayamwaga na kuyapeleka kitaa. Lakini pia sio sababu hiyo tu iliyomkera Harmonize, ni pia alipewa gari na Harmonize. Kama mnakumbuka kipindi fulani alilia machozi kinomanoma baada ya Harmonize kumkabidhi ndinga, lakini pia Anjella kama Anjella kuweza kukaa na ndinga mbali kabidhiwa na bosi wake. Mwisho wa siku ile ndinga bana akamkabidhi mubebe mupenzi wake, alafu yeye akawa anatembelea Uber, yani anadandia Uber na request, mwisho wa siku anakwenda kufanya mitikasi yake. Sasa Harmonize akajiuliza, huyu mrembo nimempatia ndinga, kwa nini ana request Uber kila mara? Baada ya kuchunguza hapa na pale, ikagundua yeye kamkabidhi ndinga mpenzi, alafu yeye amechagua kuishi kwa Uber vile ambavyo anampenda mpenziwe. Of course Harmonize hakumaindi kihivyo, akaamua kumpotezea. Lakini pia vile vile ikatajwa bibie huyu huyu Anjella aliwahi kwenda kwa mganga kipande cha Kigamboni akiwa na wenzie na kuwauliza waganga huko, mbona nyota imefifia, sio kama kipindi kile ambacho anatajwa ama anatambulishwa rasmi katika record label ya Konde Gang. Kama ulikuwa unamfuatilia Anjella wakati anatambulishwa, alivuma kinoma noma na mambo yalikuwa mazuri sana kwa upande wake, zikasikika pia story mingi sana. Lakini pia kama unakumbuka, watu wengi waliamini ndo angekuja kuwa queen wa Bongo Flava. So pia Anjella aliamini angebaki kuwa on top kama ambavyo ilikuwa mwanzo, akawa anachanganyikiwa baada ya kuona kama design fulani nyota inafifia hivi, mambo hayaendi kama vile ambavyo yanakwenda. Sasa kumuuliza mganga huko kipande cha Kigamboni, mganga akadai kwamba ambaye anaifanya nyota yake ishuke si mwingine bali bosi wake Harmonize, ni kwamba anamwibia nyota ili yeye ndo ang'are hapo Konde Gang, na ndio maana wasanii wa Konde Gang hawavumi. Wanapoingia hapo kwenye record label wanaingia kwa kishindo, kwa kuvuma, alafu mwisho wa siku baada ya kuachia ngoma mbili tatu wanachomolewa nyota na kubaki majina tupu. Sasa kile kitu kilimfanya Anjella Akamaindi kinomanoma, akamfuata bosi wake Harmonize na kumuuliza, bosi, mbona nimeambiwa hivi na vile na mganga? Alafu bosi wake Harmonize akamuuliza, kati ya mimi na wewe nani star zaidi na nani ana nyota zaidi? So mambo yakawa magumu, wakatokea kutokuelewana, lakini mwisho wa siku meneja wake Anjella ambaye anafahamika kwa jina la Duke akaamua kuwapatanisha na wakaendelea kufanya kazi, lakini pia kila mmoja akawa anamtizama mwenzie kwa jicho la tatu, na mbwai zikazidi kuwa mbwai, mambo yakaharibika kinoma noma. Anjella bado anazo hisia kwamba kuna namna bosi wake kahusika kwenye kuishusha nyota yake, huku akiamini kabisa kama bosi asingeishusha nyota yake angekuwa mbali kinoma noma na angekuwa the new Anjella ambaye angeitikisa vibaya mno industry ya Bongo. Kama umenoti, saizi imekuwa ni muda kidogo toka Anjella amekuwa kimya, na wengi wanadai hii ndo sababu amekaa kimya, bado anawaza aendelee kufanya kazi ama achomoke, na akichomoka atakwenda kuanzia wapi? Kiufupi bado hajapata mwafaka wa maisha yake na bado design fulani kama yupo njia panda, huku akiona kama vile bado hajazifikia ndoto zake vizuri, lakini pia tayari anamuona kama vile bosi wake ndiye sababu mambo yake hayaendi kinoma noma. Kiufupi ni mazito sana ambayo yanaendelea kusikika huko mitandaoni na kwenye za ndani ndani sana, lakini pia bado ninaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi niweze kujua, je, yana ukweli haya yanayosemwa ama ndo zile fitna fitna zinaendelea kushika hatamu, huku pia zikitababisha watu washindwe kuelewana. Je, kweli Sarafina aligoma kusainiwa katika record label ya Konde Gang ama ilikuwaje? Mie sijui, lakini pia nakwambia mpenzi mtazamaji, nikijua tu kuna lolote jipya limetokea na kuhakikishia kabisa sitochelewa kuja hapa, nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye unatakiwa kujua, ukae ukiyajua yote ambayo nimeyadrop hapa. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika na wazi kabisa endapo tu utafanya hivyo, mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia kwa sasa na kuaga kwa kukwambia kwa heri.